بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani tukufu katika suratu Al-Buruj. Kwa mara ya mwisho tulishiria katika aya ya 7. Kwa hiyo leo biidhnillahi al-karim tutaanza kuanzia aya ya 8 mpaka tutakapoishilia insha Allah taala. Anasema Maula subhanahu wa ta'ala, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Tukiendelea katika mlolongo na siyaki ya habari ya Allah subhanahu wa ta'ala kutujuza juu ya ashab al-ukhdud, watu wa mahandaki. Tuliona yapi yaliyojiri kutoka kwao kwa mujibu wa aya hii ya Allah tabaraka wa taala aliposema kutila ashabul ukhdud, na aya hii ikawekwa wazi na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambayo tulisoma katika darsa la mwisho, kisa cha yule mfalme na yule kijana mpaka mwisho wake, walillahi alhamdu. Sasa tunaendeleza mwendelezo huu. Kutila ashabul ukhdud, tuliona maana yake wamelaaniwa watu wa mahandaki au wameangamizwa watu wa mahandaki, kwa mujibu wa tafsiri mbili ambazo tulizitaja katika darsa la mwisho. Annari, mahandaki yaliyotiwa moto, dhati alwaqud, moto wenye kuni zenye kuwaka kwa ukali. Idhum alaiha qu'ud, wakiwa wao pembezoni mwa mahandaki hayo wamekaa wakiwatazama jinsi waumini wanavyoteseka katika adhabu ya wao kuwateketeza kwa moto. Wahum, na wao makafiri, ala ma yafaluna, juu ya yale wanaoyafanya, bilmu'minina, kuwafanyia waumini, shuhud, kwa maana hudur, wamehudhuria, yani wapo wanashuhudia. Aya ya leo tutaanza hii ya 8, wama naqamu minhum. Anasema subhanahu wa ta'ala, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wama naqamu minhum, na wala hakuna kikubwa ambacho wao wamekipinga kutoka kwa hawa Waislamu. Naqamu kwa maana ankaru, wama naqamu minhum, na wala hakuna kikubwa mno ambacho wao wamekipinga, minhum, kutokamana na waumini wale, illa an yu'minu billahi, isipokuwa ni kwa sababu ya waumini wale wamemwamini Allah al-Azizi, Allah mwenye nguvu, al-Hamid, Allah mwingi wa kuhimidiwa. Hii ndiyo sababu iliyowapelekea wakawaadhibu waumini kwa adhabu ile ya kuwachoma moto katika mahandaki. Al-Imamu Nasir Saadi rahimahullahu ta'ala katika aya hii anasema, wama akhadhuhum bimithli hadha al-iqab ash-shadid, na wala hawakuwachukua wao kwa kuwaadhibu kwa adhabu mithili ya hii kali, illa an kanu mu'minina billah, isipokuwa ni pale tu walipokuwa wale wamemwamini Allah al-Aziz alladhi la yughalab. Al-Aziz mwenye nguvu, Al-Aziz maana yake mwenye nguvu, alladhi la yughalabu, mwenye nguvu ambaye hashindwi. Allah katika majina yake anaitwa Al-Aziz, Al-Aziz huwa al-ghalib, ni yule mshindaji anayeshinda, ana mabavu, ana nguvu. Alladhi la yaghlibuhu shay, ambaye hashindwi na kitu chochote. Huyu ndiye Al-Aziz. Kwa hiyo yeye huyu Allah subhanahu wa ta'ala, yeye huyu subhanahu wa ta'ala lahu al-ghalaba, ana mabavu, wal-izza, na nguvu, ala kulli ahadin, juu ya yeyote. Hakuna ambaye anamshinda Allah huyu mwenye izza hii. Na ndipo pale wanasema ulama, waliposema wanafiki kipindi wanatoka safarini kurudi Madina, wakasema maneno machafu dhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Wakasemaje? La irja'na ila al-Madina, kama tutarejea Madina, kama tutarejea Madina, la irja'na ila al-Madina, kama tutarejea Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, basi wenye nguvu watawafukuza wawatoe humo waliokuwa madhalili. Kama tutarudi salama salmini Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, wenye nguvu watawatoa wale ambao ni madhalili. Haya ni maneno ya kufar almunafiqun. Allah anasema walillahi al-izzatu, walillahi al-izzatu, lakini nguvu ni za Allah. Wanasema hayo kwamba watatoa madhalili, kwamba wao wana mabavu, wana nguvu. Allah anawaambia nyinyi hamna nguvu. Walillahi al-izzatu, nguvu ni za Allah, Allah ndiye mwenye nguvu. Walirasulihi, na mtume wake, mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ndiyo wenye nguvu. Walillahi al-izzatu, na nguvu ni za Allah. Kwa nini amesema nguvu ni za Allah? Kwa kuwa yeye ni al-Aziz. Walillahi al-izzatu, na nguvu ni za Allah. Walirasulihi, na ni za mtume wake Muhammad ana izza. Walirasulihi, na izza au nguvu ni za mtume wake. Walakinna almunafiqin, lakini watu wanafiki, walakinna almunafiqin, lakini watu wanafiki, la ya'lamun, hawayafahamu haya. Watu wanafiki hawayafahamu haya. Kwa hiyo Allah ana nini? Ana izza. Ana izza. Izza maana yake nini? Nguvu na mabavu, kiasi kwamba hakuna anayemshinda Allah wala anayemghilibu. Tumeelewana? Ndio Allah anasema wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi, hakuna ambacho kimewafanya hawa wawapinge hawa isipokuwa tu hawa wanaopingwa walimwamini Allah. Allah yupi? Al-Aziz, mwenye izza, mwenye mabavu, mwenye nguvu. Al-Hamid, mwingi wa kuhimidiwa. Al-Hamid maana yake nini? Mwingi wa kuhimidiwa. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kuhimidiwa kwa wingi wa matendo yake. Al-Hamid maana yake mahmud. Hamid maana yake mahmud. Mahmud maana yake ni mwenye kuhimidiwa. Allah subhanahu wa ta'ala mahmudun ala kulli hal, anahimidiwa kwa hali zote subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana katika uongofu aliokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba alikuwa akipatwa na jambo lenye kumfurahisha. Nani huyo? Rasul alayhi salatu wassalam. Anapopatwa na la kumfurahisha husema hivi: alhamdulillahi, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Naifahamu hii dua. Ukipatwa na jambo jema la kukufurahisha, umepata habari njema imekufurahisha, taarifa nzuri imekupendeza, sema papo hapo alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Shahifadhi, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, yani himdi zote na shukurani anastahiki Allah. Alladhi, Allah ambaye, bi ni'matihi, kwa neema zake kama hizi, Tatimu salihat, hutimia yote yaliyo mazuri. Kwa hiyo yote yaliyo mazuri hutimia kwa neema za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akinini, akimshukuru Allah, Allah ambaye ni mwingi wa kushukuriwa, aitwaye Al-Hamid. Aitwaje? Al-Hamid. Nini maana ya Hamid? Hamid maana yake ni Mahmud. Nini maana Mahmud? Mahmud ni anayehimidiwa. Anayehimidiwa ni nani? Anayeshukuriwa. Anayeshukuriwa Allah tabaraka wa taala. Na hilo haliishilii tu kwamba umhimidi na umshukuru katika yale mazuri tu ambayo umeyapata, kwamba mimi bwana nitamshukuru Allah kwa yale mazuri tu aliyonipa, ama katika mabaya bwana mimi sitomshukuru. Hapana, unaambiwa umshukuru Allah kwa mazuri uliyoyapata, kadhalika umshukuru Allah kwa mabaya yaliyokufika. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa katika sunna zake anapopatwa na lile ambalo halipendi kibinadamu, si zuri, alikuwa akisema alhamdulillahi ala kulli hal. Alikuwa akisemaje? Alhamdulillahi ala kulli hal, namshukuru Allah kwa hali yoyote, namshukuru Allah kwa hali yoyote. Kwa hiyo ukipatwa na habari njema, umepigiwa simu mathalan, naambia bwana, yale mazao yako alhamdulillah, mazao yako yameinuka vizuri, umepata kiasi kikubwa sana cha mahindi, uko mbali na shamba lako, unasema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Au ukapewa taarifa, bwana, uko uliko lile shamba ambalo liliacha limeingiliwa na mafuriko, lote limeteketea, limekwenda na maji, unasema alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Kwa nini? Allah anashukuriwa kwa hali zote. Kwa hiyo amekuwa ni hamid, mwingi wa kuhimidiwa, kwa kuwa anahimidiwa kwa uzima na ugonjwa, anahimidiwa kwa raha na shida, anahimidiwa kwa siha na afya, pamoja na maradhi na kuugua. Wanasema alhamdulillah ala kulli hal, kwa maradhi aliyopata alhamdulillah ala kulli hal. Hukati tamaa na rehema zake subhanahu wa ta'ala, wala husemi maneno ambayo kwamba yanakiuka subra, yanakiuka tauhidi, kwamba Allah ndiye amenipangia haya, huyasemi hayo. Unasema alhamdulillah ala kulli hal. Mfahamiana vizuri. Kwa hiyo Allah ni hamid ala wazni fa'il. Hamidi imekuja katika wazni wa fa'il, anahimidiwa sana. Kwa nini anahimidiwa sana? Kwa kuwa yeye ni mwingi wa kuwapa kheri waja wake. Kwa hiyo huhimidiwa kwa wingi wa kheri wanazozipata waja. Kadhalika ni mwingi wa kuwapa waja wake machungu. Mtu amefiwa na mke wake, kutana na machungu, amefiwa na mtoto wake, amedondokewa na gari, gari yake imedondoka, imependuka, pikipiki yake imeibiwa, kadha wa kadha, kimefanya kadha. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kila hali inayopata mja anamhimidi Mola wake, akawa ni hamid, mwingi wa kuhimidiwa kwa haya. Tumefahamiana vizuri. Wama naqamu minhum, na wala hakuna ambacho kimewafanya hawa wawapinge wale, yani makafiri kuwapinga wale waumini. Naqamu minhum illa an yu'minu billahi, isipokuwa tu ni kwa kuwa wale walimuamini Allah. Sasa jambo la kumwamini Allah ndio liwapelekea hawa wachome wenzi wao. Hawa sio wamemwamini Mola wao. Ndipo pale wanasema ulama, wa hadha al-inkar, na kupinga huku, ahaqu an yunkara, huku aliko kupinga wale makafiri, kuwapinga Waislamu na imani yao, upingaji wao ule una haki zaidi upingwe, sio wao kuwapinga wale, wao kuwashangaa wale na kuwapinga wale, kwa kuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kupinga kwao kwashangaza mno, kwatakiwa kupingwe kuliko wao wanavyowapinga wale. Dhahiri hapa tunaelewana. Kwa nini anasema al-Allama al-Uthaymeen bi anna al-mu'mina billah, kwa sababu yule anayemwamini Allah, Allah ambaye ni al-Aziz, Allah ambaye ni al-Hamid, yajibu an yusaada wa yuana. Huyu ambaye amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, huyu inapasa kwa watu wengine na ni wajibu kwao kumsaidia na kumuauni, kumsaidia na kumuauni, kumpa msaada. Kwa maana huyu ameshajitoa kwa ajili ya Allah, asaidiwe kwa mazingira yake yale. Wa an tusahala lahu aturuqu, na njia zifanyiwe wepesi kwake yeye, awepesishiwe njia. Tayari huyu amshaelekea kwa Mola wake, sisi tusimwekee vikwazo. Sisi tunatakiwa tumsaidie na tumsapoti, sio kumzuilia na kumkemea kiasi kwamba ifikirie mpaka kumchoma moto, kwa kuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fala shakka anna hadha udwanun kabir, Sheikh anasema hakuna shaka kwamba huu walioufanya hawa ni uadui uliopea. Watu wamemwamini Mola wao, tena Mola wao wa haki, Mola wao wa haki, baada ya kusapotiwa na kuungwa mkono katika hilo, wanafanyiwa madhila, wanapewa wasiostahiki. Bila shaka huu ni uadui uliopea, uadui ni mkubwa sana huu ambao wameufanya hawa, na ndio maana Allah akawalani, kutila ashabul ukhdud, wamelaniwa watu wa mahandaki hawa, kwa maana wamekuwa mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, hawatoipata pepo yake wala hawatoinusa harufu yake. Kwa hiyo wakikosekana mahala huko watapatikana wapi? Fi nari jahannam, watapatikana fi nari jahannam. Anasema subhanahu wa ta'ala, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wama naqamu minhum, na wala hakuna kubwa mno ambalo limewapelekea wale makafiri wawapinge wale Waislamu, illa an yu'minu billah, isipokuwa tu Waislamu wale waliporidhia kumwamini Allah al-Aziz, Allah mwenye nguvu ambaye hashindwi, al-Hamid, mwingi wa kuhimidiwa. Kisha akajitaja sifa zake subhanahu wa ta'ala, akasema alladhi, Allah ambaye, al-Azizi ambaye, al-Hamidi ambaye, alladhi ambaye, lahu mulku samawati wal ard, ni wake yeye tu ufalme wa mbinguni na ardhini. Huyo anayempinga kwa sababu ya dini yake, ndiyo yeye pekee mwenye ufalme wa juu na chini. Alladhi al-azizi ambaye, ukipenda sema alladhi alhamidi ambaye, ukipenda sema Allah ambaye. Tufahamiana hapo, sababu inarejea nyuma hiyo. Alladhi ambaye, yani Allah ambaye, al-azizi ambaye, alhamid ambaye, alladhi ambaye, lahu mulku samawati wal ard, ufalme wa mbingu saba na ufalme wa ardhi saba ni wake yeye tu. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah huyu mwenye ufalme wa haya, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, shahid, ni mwenye kukishuhudia, hakifichikamani kitu kwake yeye. Miongoni mwa ambayo hayakufichikamana kwake ni haya walioyafanya ashabul ukhdud. Tumeelewana vizuri? Alladhi ambaye, lahu mulku samawati wal ard, ni wake yeye tu ufalme wa mbingu saba na ardhi saba. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah huyu juu ya kila kitu ni shahid, kwa maana juu ya kila kitu ni mwenye kukishuhudia na kukiona. Aya hii alladhi lahu mulku samawati wal ard inatufidishia habari kwamba ufalme wa mbingu saba na ardhi saba uko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna anayemiliki ufalme huu isipokuwa yeye Allah azza wa jalla, kama wanavyosema ulama. Fahuwa yamliku samawati wa man fiha, yeye ndiye anayemiliki mbingu saba. Mbingu ziko saba kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya hadithi za Mtume aya za Qur'an. Alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna, alladhi khalaqa sab'a samawati, ambaye ameumba mbingu saba, wa min al-ardi mithlahunna, na katika umbile la ardhi kiidadi ni mfano wa mbingu kiidadi. Ardhi nazo ziko ngapi? Ziko saba. Kwa hiyo yeye Allah ndiye anayemiliki mbingu saba, wa man fiha, na vilivyomo ndani yake. Kwenye mbingu kuna viumbe, miongoni mwa ambavyo huvijua sisi kwa badahatan nini? Malaika. Malaika wamejaa mbinguni, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mpaka imekuja ile hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema attatis samau wa huqqa laha an ta'itta, mbingu zimenungunika, mbingu zimenungunika na zina haki zinungunike. Kwa nini? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hakuna sehemu kule mbinguni ya kuweka vidole vinne isipokuwa pembeni kuna malaika amesujudu, pembeni kuna malaika amerukuu, pembeni kuna malaika amesimama. Kila mbingu iko hivyo, mpaka mbingu zimetoa mnunguniko unaoitwa kwa lugha ya Kiarabu al-atit. Al-atit, toe mbili, al-atit. Mfano lori labda la kuni, labda kuni tani sio zake, hamsikii kuna mlio mlio fulani unalia, linanungunika, kweli si kweli? Ile ndio inaitwa atit kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mbingu, Mtume anasema atatis samau, zimenungunika mbingu, wa hukka laha an taita, na zimekuwa na haki zinungunike kwa mzigo uliopo kule juu. Kwa hiyo vyote hivyo ni vya nani? Vya Allah.
Kwa kuwa yeye Allah anasema alladhi lahu mulku samawati, Allah ambaye milki ya mbingu na vilivyomo ni yake yeye tu, hakuna anayeshirikiana naye. Kadhalika na ardhi saba pia ipo katika milki ya Allah na vilivyomo ndani yake. Kwenye ardhi kuna vitu vingi, sisi tuko juu ya ardhi, kuna ambavyo viko ndani yake, kuna maiti, kuna madini, kuna kadha, kuna maji huko na mengineyo. Wama bainahuma, lakini pia vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, vilivyomo baina ya mbingu na ardhi kuna viumbe pia hapo, pia hivyo ni vya Allah, alladhi lahu mulku samawati wal ardh. Kwa hiyo kila kitu ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuna yeyote anayeshirikiana naye, kama wanavyosema ulama, wala yusharikuhu ahadun fi mulkihi, hakuna yeyote anayeshirikiana na Allah katika ufalme wake. Hili laendana sawa na ile aya ya Allah tabaraka wa taala katika suratu Saba aya 22, anasema subhanahu wa ta'ala, qul ud'u alladhina za'amtum min duni llah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min dhahir. Angalia hiyo aya inakataa kabisa, Allah hana mwenza. Anasema subhanahu katika aya hii, qul ud'u alladhina za'amtum min duni llah, anamwambia mtume wake awaambie makafiri wa Makka, kina Abu Jahal na kina Abu Lahabi na wengineo, la'natullahi alaihim. Qul ud'u alladhina za'amtum min duni llah, sema Muhammad, waambie hao, ud'u alladhina za'amtum, hebu waiteni basi, waiteni wale mliodai kwamba wao wana ushirika na Allah katika ibada. Nyinyi si mwafanya ibada zenu kuwaelekezea hao, mkidai kwamba hawa ni wenza wa Allah na ni washirika wake? Si mnaabudia masanamu? Wewe unaabudia Hubal, na yule anamwabudia Lata, na yule anamwabudu Uzza, na yule anamwabudu Naila, katika masanamu ya makafiri wa Kikureishi. Na wengine, huyo akamwabudu sanamu lake katengeneza kwa mkono, yule katengeneza kitu gani anakiabudu. Hawa wote wameingia katika hii khitab. Waambie, hebu waiteni wale washirika mnaodai kwamba ni washirika wa Allah na wao wanaostahili ibada kinyume na yeye Allah tabaraka wa taala. La yamlikuna mithqala dharra, ambao hawamiliki hata punje ya mdudu chungu, hawamiliki chochote hata chenye uzani na uzito wa dharra. Dharra ni mdudu chungu, sisimizi. Na wako waliosema dharra sio sisimizi, sisimizi mkubwa. Dharra ni pale unapokuwa umekaa kwenye dirisha lako, alafu kuna miale ya jua inapiga pale, unaona kama kuna viji vumbi vumbi vinazunguka zunguka, viji mchanga mchanga kidogo, kimoja katika vile huitwa dharra. Allah anasema hao mnaoabudia hawana milki ya kumiliki dharra moja katika vile mnavyoviona kwenye madirisha. Hawana milki hiyo, si mbinguni wala si ardhini. Na anasema uongo, atuoneshe hicho anachomiliki huyo Mungu wake, kwamba hiki ndicho anachomiliki Mungu wangu ninayemwabudia, aoneshe. Allah anasema la yamlikuna mithqala dharra, hawamiliki chochote hata chenye uzani na uzito wa dharra, fi samawati wala fil ard, si mbinguni wala si ardhini. Kwa hiyo kama hawamiliki hili istiqlalan, kwa kupwekeka, kwamba Mungu huyu anamiliki hili kwa kupwekeka, huenda ikajadhana kwa washirikina, sawa, kama Mungu wetu hamiliki hilo kwa kupwekeka, aweza akawa na ushirika fulani, basi akawa hakupwekeka kwenye umiliki, lakini ameshirikiana na huyo mwenye nacho. Allah pia akalikataa hilo kwenye Qur'an, akasema wama lahum fihima min shirkin, wala hawana hao waungu wenu mbinguni ardhini, hawana share na Allah, hawana share pia. Anasema kipo ambacho wameshare huyu na Mola wetu au huyu na Mungu wetu, tutamwambia tubainishi kipi hicho ambacho Mungu wako ana share na Allah Rabbul Alamin. Allah amekataa kwenye Qur'an, amesema wama lahum fihima min shirk, wala waungu wao hawana share na ushirika katika milki yake, kumiliki mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Aweza akasema mshirikina kwamba basi kama ni hivyo sawa, nimekubali, lakini basi hawa walimsaidia kidogo, walimsaidia kidogo. Allah pia akalikataa katika aya hii hii, akasema wama lahu minhum min dhahir, na wala hana yeye Allah, wama lahu, wala Allah hana minhum min dhahir, kutokamana na wao msaidizi aliyetoa hata rai tu kumpa Allah rai. Mimi natoa rai uumbe viumbe wanaoitwa samaki, sababu kwako waja wako hawatokula nyama. Hakuna aliyempa rai Allah wala kumpa msaada wowote, hakuna. Na anayesema yupo aseme ni nani huyo, Na alimpa rai gani na msaada gani Allah Rabbul Alamin. Kwa hiyo ukiwa umeelewa haya, ufahamu kwamba Allah akisema lahu mulku samawati wal ard, ambaye ufalme wa mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ni wake yeye tu, hakuna aliyeshirikiana naye. Anaweza akauliza mtu, sawa, tumeona kwamba Allah amesema kwamba ufalme ni wake yeye, lakini mbona kuna wafalme wengine huku? Akaitwa huyu mfalme kadha, mfalme Mswati, sio mfalme nani? Mnatuambiaje juu ya hawa? Hawa ni wafalme wanamiliki. Allah amesema alladhi lahu mulku samawati, akaudhibiti ufalme kwake yeye tu, lakini mbona kuna wafalme hawa duniani huku? Wafalme wa wapi? Mfalme wa wapi? Mfalme wa Saudi Arabia, mfalme wa UK, mfalme sio wa wapi? Wanasema ulama, wama yudafu ilaina min almulki, ama ufalme ambao unanasibishwa na sisi viumbe. Burahma upo? Ufalme unaonasibishwa na viumbe. Mfalme nani? Mfalme King Abdullah mfano rahmatullahi alayhi. Mfalme nani? King Salman, mfalme Salman wa Saudi Arabia. Mfalme wapi? Mfalme wa Jordan. Mfalme wapi? Ufalme ambao unanasibishwa kwetu au umiliki unaonasibishwa kwetu, uwe ufalme au umiliki. Wanasema ulama, hii haimaanishi kwamba ni ufalme mkamilifu, almulku almutlaq. La, ufalme mkuu ni wa Allah. Huu wetu sisi umeegemezwa kwetu tu. Huyu akaambiwa ndiye mmiliki wa nyumba hii, nyumba hii ya huyu, nchi hii ni ya mfalme huyu, gari lile ni la huyu. Ameegemezeshewa umiliki, hajaegemezeshewa? Ameegemezeshewa umiliki. Kwa hiyo wanasema ulama, umiliki huu sio ule umiliki mkuu tunaozungumzia sisi, kwa sababu huyu hata kama anamiliki hayo, umiliki wake ni umiliki qasir, wenye mapungufu. Hana milki ya moja kwa moja, hana milki ya moja kwa moja. Na ndio maana wanasema ulama, kwa kile anachokimiliki huyu mfalme, huyu mtu bado amewekewa masharti na mfalme mwenyewe mkuu. Kweli ni mfalme, ana mapesa, ndio ana mali, lakini mwenye mali hasa, mwenye ufalme wake ukuu, amemwekea huyu taratibu na mipaka. Kweli si kweli? Kwa hiyo asiseme kwamba mimi si namiliki mali, si ni yangu hii, niacheni nifanye nitakavyo. Mwambie hapana, hapana. Mfalme mkuu amekwambia usifanye israfu katika vyakula. Vyakula vimetokamana na pesa zangu na mali zangu, niacheni nile nitakacho kwa kiasi ninachokitaka, vikibaki nitavitupa. Watu wakala chakula ambacho kwamba wanakila ni chakuliwa na watu mathalan 20, wakakila watu 4 tu, kilichobakia kikaenda kutupwa na kumwagwa. Nini hoja yake? Kwamba ni mali yake, asingiliwe. Kani yako sio yangu, kwani ya yule sio yule, ya nani? Yako wewe. Sasa niacheni bwana. Tumwambia sharia imekataa. Wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunyweni, lakini msifanye israfu. Kwa sharia imekataza israfu. Kwa nini? Innahu la yuhibbu almusrifin, kwa kuwa yeye Allah hawapendi wanaofanya israfu. Umekula chakula sio saizi yako, lakini uko radhi ukakitupe. Haya hayatakiwi. Ni kweli ni jasho lako, ni nguvu zako, ni pesa zako, unamiliki, lakini huna umiliki mkuu, una umiliki qasir, wenye mapungufu, kwa kuwa unawekewa taratibu na unawekewa sharia. Ana haki mtu kuoa. Mfalme ana mapesa yake, ana majumba mengi, kila mwanamke atamwekea nyumba yake. Kwa hiyo akaoa wake 10 mfano, yaruhusiwa Kiislamu? Hapana. Kwa hiyo mtu asikwambie kwamba mali ni zangu, sikuombi singelipeni, nyumba nimejenga mwenyewe, makasiri yangu haya, sikuombi chochote, kwa hiyo niachieni. Atakubaliwa aachiliwe? Taambiwa kwamba sharia ya Allah inasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Oweni ma taba lakum minan nisa, wale watakaokupendezeni katika wanawake. Sheria ya Allah imesema hivyo, oweni wale watakaokupendezeni katika wanawake. Mathna, oweni wawili wawili, wa thulatha, oweni watatu watatu, wa rubaa, oweni wanne wanne. Kwa hiyo mtu akawa wanawake wawili, watatu, wanne, mwisho mwisho wanne. Haramu kuongeza hapo, hata kama una makasri yamekaa haya na watu, Ukasema lile nitamweka binti kabila fulani, lile pale nataka kabila fulani, lile pale nataka binti kutoka nchi fulani, makasri yangu yote yajae, pesa ni zangu, niacheni nifanye nitakavyo, mimi ndiye ninamiliki. Naam, unamiliki, lakini umiliki wako ni umiliki wa kuwekewa taratibu. Kadhalika haifai kuonekana mtu anatumia maji pesa hovyo, pesa anazitumia hovyo, anateketeza pesa kwa jambo ambalo halina faida na yeye. Ananunulia watu pakti za sigara, anakwenda wapeleka watu, wanaingia klabu, wanacheza, anawalipia, hawa wanafanya kadha, wanawalipia. Akiulizwa anasema mimi ndiye ninayemiliki pesa hizi, niacheni nifanye nitakavyo. Anaambiwa hapana, ni kweli una umiliki wa kumiliki hizi, lakini wewe siye mwenye umiliki mkuu. Mwenye umiliki mkuu wa haya ni Allahu Rabbul Alamin, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa walimwengu wote, na yeye ameweka taratibu Subhanahu wa Ta'ala, ameweka taratibu kwa waja wake za kutumia mali zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba kisa mali ni yako wewe uachiwe ufanye utakavyo. Ndipo pale ikaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah ta'ala yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha, Allah anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu na anachukia kutoka kwenu mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, anaridhia kutoka kwenu mumuabudu peke yake wala msimshirikishe na chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, mshikamane katika kamba ya Allah na hayo ni dini kwa pamoja, wala msifarikiane. Wa yakrahu lakum thalatha, na anachukia kwenu mambo matatu. Qila waqala, habari za qila waqala, maneno ya kubeba. Umekaa mahala fulani ukasikia maneno ukayabeba, ukaenda nayo sehemu nyingine ukayamwaga, hujatathabat, yani hujatafuta tathabut ya hizi habari, kweli si kweli. Umesikia watu wanaongea ukabeba ukapeleka sehemu na ukaacha. Qila wakala, kazi yako kawa nimesikia yasemekana, ambiwa, kuna msemo eti usemwa, kuna gumzo la mjini hapa watu hunena. Qila wakala, haya hayataki Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu ajiweke mbali na haya, sio yake haya, hayaache haya muhusu. Qila wakala ni haram, katika anayochukia Allah ni qila wakala. Alafu la pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kathrata suali, na kukithirisha kuombaomba. Wewe kazi yako kuombaomba watu, pita hapa omba, kenda hapa omba, ukimwona huyo muomba, ukimwona huyo muomba, wamekuwa wafahamika kwa sifa ya ombaomba. Hili pia Allah halipendi na analichukia, hasatan kwa yule ambaye ana mwili wake, ana nguvu, anao uwezo wa kwenda pale stendi akabeba mizigo ya abiria akapata pesa zake la jasho lake, lakini akawa mtu ana miraba yake minne, kazi yake kuombaomba, hataki kufanya kazi, wenzake wanalima matikiti huko shamba, yeye anang'ang'ana hapa mjini, kazi hana wala hana bazi. Haram, haram. Kathrata sual katika anayochukia Allah mambo ya haram. Kadhalika la mwisho akasema wa idaat almal, na kuipoteza mali, kuipoteza mali katika mambo yasiyorejesha faida kwa mtumiaji. Mfano mtu avuta sigara, yaani unapata nini kwenye sigara? Kuna vitamin gani kwenye sigara? Imethibitishwa kwamba sigara ina vitamin D, sigara ina vitamin C, sigara ni bora kwa afya yako. Washauriwa na Wizara ya Afya angalau kwa wiki upate sigara mbili. Kinyume chake, Wizara ya Afya inatoa onyo, na onyo lile limeandikwa hata kwenye pakiti za sigara, limeandikwa onyo, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Wanafanya khiana moja tu, yale maandishi wanaandika maandishi madogo madogo watu wasiyaone. Wanafanya khiana, wanaifanyia wizara khiana. Itakiwa yaandikwa kwa maandishi makubwa yenye kusomeka hata ukiwa mbali. Lakini kwa kuwa wanalipa kodi, basi wizara labda imefumbia macho, Allahu aalam. Lakini tuzungumzia mfano wa sigara, wapata nini kwenye mwili wako zaidi ya madhara? Na unatoa pesa, unatoa pesa, unatoa pesa, unatoa pesa, ile pesa hairejeshi faida kwako, bali urejesha hasara, pesa umepoteza. Au kula mirungi, au kuvuta bangi, au unga mathalan, waingiza nini katika mwili wako? Zaidi ya hasara ya mwili wako, zaidi ya kujidhuru na kujiua. Na Uislamu umekataza mambo hayo, la tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiangamize kwa mikono yenu. Aya ya Allah hii, msijiangamize kwa mikono yenu. Tufahamiana vizuri. Kwa kupoteza mali ukasema niacheni nifanye nitakavyo, miliki ni yangu, tukwambia kweli miliki ni yako, Allah akakumilikisha wewe, hakumpa yule maji pesa kama haya yako, lakini hata ulipopewa pia umewekewa taratibu zako kuzitumia hizi pesa. Bado wewe una umiliki, lakini mwenye miliki mwenyewe haswa ni yule anayekuwekea taratibu zake, ambaye ni nani huyo? Allah tabaraka wa taala.